Wallahi, kama alivyotangulia Sheikh Othman, ambapo mazungumzo yangu haya nayambatanisha na shukrani na pongezi, nampongeza sana kwa mazuri mengi anayoyafanya ambayo hayahitaji kusimuliwa, ni yenye kuonekana. Lakini pia na mshukuru Allah muongezee na ampe kila la kheri, amfungulie milango ya wepesi pamoja na sisi sote. Kama alivyotangulia kusema Sheikh Othman kwamba nimepata mimi bahati ya kuwa ni mtu wake wa karibu, tunazungumza takriban haiwezi kupita masiku mengi, na wakati nikiwa najiandaa kuja na huku nikasema kwamba naenda safari ambayo si tu kwamba yatazidi mapenzi baina yetu kwa kule kukutana kwetu, lakini pia nitajifunza mambo mengi sana. Na ninapokutana na Sheikh Othman kwa hakika huwa najifunza mengi, hasa kama tunavyomtambua katika elimu ya tiba, basi huwa anatufundisha mengi sana. Mwisho jana usiku wakati nasoma soma vitabu, kuna jambo nilikutana nalo, nikasema hili nitalitia katika orodha ya maswali ambayo nitamuuliza Sheikh Othman peke yake, tukiwa peke yetu. Kuna maswali nimeyapanga, nikasema haya nimuulize yanayohusiana na tiba. Lakini hili moja hata naweza kulisema hadharani. Nilisoma katika kitabu kinaitwa Sualat Ibn Wahf. Hiki kitabu ni kitabu kilichoandikwa na mmoja katika wanafunzi wa Ibn Baz rahimahullah. Basi katika kitabu hiki Sualat Ibn Wahf, ambapo amekusanya yale maswali yeye Ibn Wahf rahimahullah aliyomuuliza, aliwahi kumuuliza Sheikh Ibn Baz, katika ukurasa wa 76 77 nikakuta habari ambayo ilinishangaza sana. Nikasema kuhusu hili nitaenda kumuuliza Sheikh Othman inshallah tukikutana. Habari yenyewe ni kwamba kuna mwanafunzi, kuna saiq, yule dereva wa Sheikh Ibn Baz aliyekuwa dereva, alisimulia habari, na hii habari wanafunzi wake takriban wote wamethibitisha. Alisimulia habari dereva wa Sheikh Ibn Baz kwamba chuoni kule Saudi Arabia, chuoni ambapo Sheikh Ibn Baz alikuwa ana nafasi kubwa, alikuja mwanafunzi mmoja kutoka Afrika akiitwa Omar. Huyu mwanafunzi siku moja wakiwa yupo chumbani kwake kule kwenye dahalia, kwenye hostel zile, basi wakaja wenzake. Huyu mwanafunzi Omar ambaye anatoka Afrika, wakaja wenzake wakafungua mlango, akamwambia fungeni mlango. Wale wakaondoka, yeye akafanya kukasirika kidogo, lakini yuko mbali na mlango, tujalie kama hapa nilipo mimi na pale ulipo mlango. Alichokifanya yule Omar, akaunyoosha mkono wake kutoka pale alipo, manake mkono ukazidi urefu katika hali isiyo ya kawaida, akaufungua mlango. Wale wanafunzi wenzake wakapatwa na hofu, ilibidi wapeleke taarifa hiyo kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Sasa Sheikh Ibn Baz akamwita yule kijana, na alipomwita akamuuliza, wewe ni jini? Akasema naam, mimi ni jini Sheikh, lakini usinizuie kusoma hapa chuoni. Akamwambia basi sitokuzuia kwa sharti la kwamba usijigeuze maumbile mengine, ubaki katika maumbile haya haya ya kibinadamu. Akasema sawa, akakubali hilo. Huyu Ibn Wahf anasema dereva wa Sheikh Ibn Baz ambaye anaitwa Abu Mansur kama sikosei, alikuwa akisimulia kwamba mimi nilipewa kazi pia kwenda kumchukua Omar, ilikuwa na kumpeleka chuoni kwa gari, nikiwa najua kwamba ni jini na nina hofu, lakini nilifanya kazi hiyo na kweli akasoma mpaka akamaliza chuoni pale. Hii ni habari ya kweli kabisa ambayo ipo katika kitabu Sualat Ibn Wahf. Sasa nilisoma hii habari jana usiku, juzi usiku, na nimekumbuka sio jana, nikasema siku nitakutana na Sheikh Othman, miongoni mwa mambo ambayo yamenishughulisha kidogo ni hii habari, lakini yeye anajua zaidi na amefanya utafiti zaidi katika mambo haya ya majini na nini. Nikasema nitamuuliza sababu yeye ni mtaalamu, inakuwaje hii mpaka Manake anakaa na wanafunzi, anakula vyakula vya kibinadamu, ingawa Allah amewaumba katika uwezo mkubwa kama alivyosema Mtume, anaweza kutembea katika mwili kama anavyotembea damu, lakini haathiriki. Na je, hii ni hali ya kawaida? Nikasema nitamuuliza maswali mengi kuhusu hili, na nadhani akipata nafasi hapa ya kuzungumza anaweza kutoa faida. Lakini nukta yangu ya msingi nilokusudia ni kwamba nikikutana na Sheikh Othman au tukikutana naye, kwa hakika huwa tunapata faida nyingi, na hapa katika utangulizi wake nimemsikia kuna faida ambayo amekusudia kuitoa. Allah alete kheri katika hilo.
Amen.
Wallahi nimezingatia maneno ya Sheikh hapa kwamba muda ni mdogo sana, na mimi mbali na kuwa muda mdogo pia na nimepewa hii mic nizungumze mbele ya mashekhe ambao wamenizidi kiilmu, umri, cha Mungu, kila kitu, kuanzia Sheikh Othman mwenyewe na wengine wengi sana hapa, takriban nyote. Kwa hiyo pia sitoweza kuzungumza sana mbele yenu ambao elimu yenu ni kubwa kuliko mimi, bali ninachokisema tu ni kuwa tunamaliza mwezi wa Ramadhani, tunamaliza. Kwa hakika tumepata bahati kubwa sana kudiriki mwezi wa Ramadhani, bahati ambayo wengine hawajaidiriki hii, lakini wengine hawajabahatika kuumaliza, lakini wamediriki, lakini wengine hawajadiriki bahati hii kabisa, wametangulia mbele ya Allah kabla ya kuingia kwa Ramadhani. Sisi tumeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na sasa unaenda mwishoni. Miongoni mwa mambo muhimu ambayo tunakumbushwa kila siku na mashehe na tunakumbushana sisi wenyewe kwa wenyewe, tujitahidi kurekebisha zile sehemu ambazo tumeteleza. Kwa hakika kuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani hakumaanishi kwamba binadamu hatelezi. Naam, tunapopia kufanya kheri na Allah tuzidishie, atupe taufiki ya kufanya hilo, lakini bado tunateleza. Na kwa hivyo siku zilizobaki hizi mbili tatu, tuchukue jitihada ya ziada katika kufanya kheri, kujitolea kwenye kila hali, katika ibada, katika sadaka na mambo mengine mengi, katika kusuluhishana, kutembeleana na mengi mengineyo. Lakini tujitahidi sana na tumwombe Allah atupe taufiki. Na wale ambao tunaona mitaani hawajaathirika na Ramadhani, kwa sababu wapo mitaani watu ambao hawajaathirika kabisa na Ramadhani, bado vinywa vyao vinaonyesha hivyo na vitendo vyao, manake kauli na vitendo vinaonyesha kwamba hapana, mwezi unamaliza, lakini huyu kwa maneno haya na vitendo hivi hakuna alichopata ndani ya Ramadhani. Allah ndo mjuzi wa yale yaliyomo katika vifua, lakini Mtume pia katufundisha sisi kwa baadhi ya matendo yanaashiria unafiki, mengine katufundisha baadhi ya matendo yanaonyesha katika hali mbaya ya ususuavu wa moyo. Na kwa hivyo ndugu zetu ambao tunaona bado hawajaathirika, hawajaathirika na Ramadhani, kwa maana hawajapata ile athari ya Ramadhani ya kubadilika, basi tuna nafasi bado siku mbili hizi zilizobakia kuzungumza nao, kukaa nao na kuzungumza nao na kuwarudisha katika njia ya sawa na kuwanasihi kwamba waitumie fursa hii, kwa sababu wallahi hakuna hata mmoja kati yetu anayejua kwamba ataidiriki Ramadhani nyingine au haidiriki. Hakuna anayejua hilo. Ndani ya mwezi wa Ramadhani huu kuna msiba ulitokea, ulinigusa sana. Misiba ni katika mambo ambayo tunatakiwa tujifunze, tutafakuri mauti ndani ya misiba. Lakini huyu mtu ambaye tulimzika hivi karibuni ndani ya Ramadhani, kabla ya Ramadhani niliwahi kuwa nazungumza siku ya Ijumaa, baada ya hutuba nilizungumza mazungumzo mafupi. Basi kwa ile pupa na hamu yake, ni mtu wa ilmu, ni anayependa ilmu, ni mtu anayependa mambo ya kheri, basi akanyosha udole akauliza swali la kielimu ili apate ajue. Anasema nauliza ili nipate nijue, tusije tukafanya makosa. Na nilikuwa nasahihisha baadhi ya jambo ambalo lilikuwa likifanyika fanyika kwenye baadhi ya misikiti, kutangaza sio watoto wamepotea, kutangaza vitu ndani ya msikiti. Nilikuwa nalisahihisha hilo. Akaniuliza maswali, lakini siku zenye kuhesabika baadaye, kumbe alikuwa tayari safari yake imeshafika. Lakini yeye kauliza swali la kielimu akitarajia kwamba huenda muda upo na ili asije akaingia katika makosa. Wallahi muda wote sisi tunatakiwa tuwe katika maandalizi, kwa sababu tunaweza kuondoka muda wowote. Hapa si katika makazi ya kudumu, na kwa hivyo hizi siku zilizobakia basi tutengeneze mahusiano yetu vizuri baina yetu na Allah. Tumwombe Allah pale tulipoteleza atusamehe, lakini atukunjulie yale magumu yetu. Pengine tumeteleza pia kwa sababu ya magumu ambayo yametufika ya aina mbalimbali, basi atuondolee ili tusiteleze tena kwa sababu ya hayo, atuwafikishe kutenda aliyo ya kheri. Wallahi sina la ziada mimi, ili muda usije ukenda mrefu, wazungumze walio nizidi ili tupate faida zaidi. Wajazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli tulichokitarajia tumekipata, nasaha za Ramadhani, na hasa pale tulipoambiwa pale ambapo tumepakosa au tumepaharibu turekebishe, na hasa pale tulipoambiwa utamuona mtu utaona kweli huyu amefunga mpaka dakika hii. Nasaha kama hizi ni nasaha za kheri sana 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 sana, na muda unatosha, lakini pia muda hauruhusu, kwa sababu mbele yetu kuna jambo la kusali, lakini muda baadaye ukituruhusu, baada ya kusali tukiona ipo haja michango ya msiba inazungumziwa msibani. Hapa yameguswa kweli majini kidogo, na majini haya ndio tunashughulika nayo. Lakini nakumbuka tu kisa kimoja kishai kutokea katika msikiti nilokulia Kota huko. Kisa hiki yuko shekhe wetu mlezi Sheikh Aid Abbas ambaye amesoma Masri, ni kuonesha kwamba majini mara nyingi wanajoini na sisi. Na kwa kifupi, jini akitaka kutokea basi mara nyingi huwa hakutokei mpaka akuvae, kwa sababu asipokuvaa ukimwona tu wewe unaweza ukashikwa na presha ukafa hapo hapo. Lakini akishakuvaa waweza ukafanya mujadala naye wala huna wasiwasi, ila baadaye akikutoka ndo unatetemeka, kumbe nilikuwa porini peke yangu, nilikuwa chooni peke yangu. Wale wanaougua majini. Na tukiwafukuza majini katika miili ya binadamu, tunawaamrisha watokee mdomoni au mikononi au miguuni au ile njia alokujia. Tunawakataza wasitoke kupitia machoni, kwa sababu kuna watu mpaka leo ni vilema, majini waliondokea machoni, basi hawa watu daiman wanawaona majini. Ukiona watu wamekusanyika katika stendi, mara nyingi we utaona watu, lakini miongoni mwao wako majini, na majini mtu anaowaona wanamjua. Kwa hiyo husemezana, yule mtu yule anatuona yule. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana athari hizi na wanalalamika sana, Shekhe, mimi naona hivi viumbe. Naam, wengi sana inatokea hali kama hii. Kwa hiyo majini mara nyingine wana tabia hiyo kutuzuruzuru. Sasa pale Kota siku hizo kuna darsa la kina mama pale mara kwa mara. Kuna mama mmoja aliwahi, wakati wamewahi kuswali pale, amewahi madrasa ni msikitini. Alipofika pale ikabidi apate tahiyatu masjid, kisa ambacho kilitokea Kota pale. Wakati anasali akiwa katika tashahud, akaingia mama yuko full ninja na mwili mkubwa. Yule mama wakati anasali akajua ni mwanafunzi mwenziwe, lakini hakumtambua kwa sababu yuko ndani ya nikabu na chuo kina watu wengi. Basi yule mama akaja akakaa pembeni yake, huyu akamaliza sala akatoa salamu. Sio kwamba ukishatoa salamu tu unaanza kumsalimia mtu, unaleta istighfari kidogo. Wakati anaendelea na istighfari zake, Yule mama akajinyoosha, akalala hivi, akajinyoosha. Alipojinyoosha ni mrefu, ana mwili. Kisha sasa ile kujinyosha akawa anarudi, akawa anarudi, karudi karudi mpaka akawa mdogo kama hii ngumi, afu akatoweka. Basi tumekaa upande wa wanaume, kuna mlango, mama alipita akapiga wanaume vikumbo, watu wakasawijika. Vipi huyu mama, mambo yake unapita huko wanaume bwana? Kuelezea kisa kile na chuo kimeishia hapo hapo, hajaja tena. Lakini jini akiwa mwema, mara nyingine inatokea ukamkanyaga jini, ukamtemea mate, ukammwagia maji. Mimi nilishawahi kwenda Sumbawanga, sehemu inaitwa Namanyere. Inshallah kuna wachawi hatari. Hata nilipofika pale niliitwa na ndugu zetu wa Somali na Waarabu wengi sana kule mpakani, na kuna mzunguko wa biashara. Ruqya nilizokuwa nikizifanya pale, maana Sheikh Haji ananichokoza sasa. Huyu bwana huyu tulikuwa wote tukifanya ruqya hizo, huyu bwana. Na mimi baada ya kutoka Sumbawanga, kuna kijiji kiko Tanga, maana Tanga napo hapa jambo. Sasa kuna kijiji alinionya nsiende huyu bwana. Nikamwambia miida, mimi nilishatoka Sumbawanga, niache naenda. Na kijiji kile nilipofika yalikuwemo yamo, mpaka nikawa naitiwa polisi kwa namna nilivyokuwa tukiwateza wale watu majini yao na uchawi wao, na kuwadhihirisha wachawi walobobea katika uchawi. Kijiji hicho shekhe huyu kazi zake ni za kusomesha, ndo asili ya kule kwetu Tanga. Haya mambo ya mawaidha si sana kule, kishasoma itakiwa usomeshe. Yupo kwenye halka ya ilmu, kashawalea watu, na kule watu wakishasomeshwa wanapelekwa makao makuu. Sasa wazee wa kule, simaanishi wazee wa umri, wazee wa yale mambo yetu, hawapendi kheri zile. Basi walitumia ule uchawi wa zama za Nabii Allahi Musa. Shekhe alitumiwa majoka makubwa ya hatari, na majoka yale yanamzingazinga mwili mzima, joka lile kubwa. Watu waja kumsaidia, lakini shekhe haona peke yake. Alafu asubuhi anakutana nao wazee, ambia unalia ustazi nini bwana, kiuguswa kidogo tu. Alafu usiku anamtumia tena. Kuna kijiji kinaitwa Nyamisati Rufiji. Hicho kijiji watu wanamkufuru Allah kweli kweli. Tulipofika pale tulienda njia ya da'wa na tabligh. Kuna maustadhi wako pale, kuna shekhe yuko pale, kamtoa mwanafunzi wake hapaswaliwi Ijumaa, msikiti mkubwa, pana dhiki. Tukaambia ni kukosekana ibada. Asema hapa hawezekani mtu. Mwanafunzi wangu nimemweka, sio kama Ustadh Raufu katumiwa sijui nyoka wawili wakubwa. Yeye yule mwanafunzi katumiwa nyoka nyumba nzima, na wamemng'ata kajaa vidonda. Shekhe akasema hapa nimeshindwa, asiingie mtu tena. Nyie watu wa tablighi kama mna nguvu karibuni. Na unajua watu wa dawa jazba, fanyaji nani? Allah. Mbingu ya nani? Ya Allah. Msikiti wa nani? Allah. Ilikuwepo kundi hivyo hivyo, kulikuwa kuna sehemu kuna wanajeshi wameandika hakuna njia hapa. Sasa dawa wametoka kule, kundi letu. Walipofika pale wakaulizana, sisi tunaenda kufanya dawa, njia ndio hii, alafu wametuambia hakuna njia. Amiri akaanza, mbingu ya nani? Ya Allah. Ardhi ya nani? Ya Allah. Sisi askari wa nani? Tunapita. Jundullah, Jundur Rahman. Wakapita akakutana na makamanda kambini jeshini. Walikuwa wanaenda miezi minne. Alikuwepo mtu mmoja, wacha nisimtaje. Walipofika pale, haya vipi mashehe, mnaenda wapi? Hawajajibu, wasema mbingu ya nani? Ardhi ya nani? Sisi askari wa nani? Na wale wanajeshi wakamalizia na jela ya nani? Wasema ya Allah. Wakaenda kutumikia miezi minne gerezani. Ya watu wale hawana mchezo kabisa. Sasa sisi tulipofika pale ukasema msikiti mali ya nani? Ya Allah. Tunafanya dawa. Advertisement ya mwanzo tulioiona sehemu ile ya khidma, alikuja nyoka pale akataka kutugonga wote, kasimama hivi.
Alikuja nyoka. Mimi katika umri wangu nishawahi kupata wasiwasi. Tulienda huko Malui Uzaramuni, chatu yule akaja akatutambaa katika msikiti. Alafu mzee anasema msinyanyue vichwa vyenu, ukinyanyua tu kisha kunyonga. Ndo atutambae hivi alafu usiku. Alafu usiku. Lakini madarueshi wana imani, asema haya yote ni kwa ajili ya Allah. Kesho wazee wale wakatuletea redio, wakaweka mziki, tukawaambia hasa mziki wa nini? Asema kwanza mkiona nyoka mmoja basi hayuko peke yake, yuko mwenzie. Kwa hiyo nyoka anapenda sauti nzuri, ukisikia sauti nzuri na mtoa nyoka pangoni. Kwa hiyo tunaweka ngoma au mziki, ukidunda atatokea mwingine. Tukapata elimu kubwa. Wakaweka kasida zao zile, joka jingine likatokea likauawa. Japo lilimeza mbuzi, wakasema ndio kheri yetu, lingetumeza sisi. Kwa hiyo kupitia sabilillah nikajifunza, nikamjua nyoka. Na watu wakasema chatu hana meno. Mimi nimemuona ana meno kama msumeno. Sasa kuhusiana na hizi ahwali za majini hizi, shekhe alitumiwa. Nilivyofika pale Sumbawanga niliona habari zake, ilitangazwa mpaka redioni wapunguze, maana kule ilikuwa staili kutumiana radi. Mtu anapigwa radi, lakini watu kuwaingilia wake za watu katika njia za mazingara. Kwa hiyo majini wapo. Nilipofika huko na Manyere Singida, nilienda kule, wale Waarabu na Wasomali wakaniambia, Sheikh, hakuingiliki huku. Je, wewe una jini mkubwa anaozidi nguvu majini wa umji au ni Mungu huyu huyu? Nikamwambia ni Mungu huyu huyu tu. Basi ndio mama mmoja wa Kisomali ameingiwa na majini karibia 60, maana mtu aweza akaingiwa na majini mpaka 100. Sasa baadhi ya majini wale wakati wa kuzungumza nao katika hiwar wakasema, Shekhe, sisi kuwa hatuna neno, lakini neno letu kubwa hasa huyu ametuchokoza. Tulikuwa tumekaa sehemu ya kanisa, kwa kweli sisemi kwa uadui, wachungaji wa kule wengi nilowakuta, hasa yule mchungaji mkubwa mkubwa ana majini 20, 10. Wachungaji wa kule ni tofauti na wachungaji wa huku, wale hutambiana kwa majini. Asema sasa amepita kanisani akatema mate, tulikuwa tumekaa sisi pale, katuchokoza, huu ndo ugomvi wetu, tukaona tuje tumkomoe. Basi kama ndo hivyo, si tunaondoka zetu. Wakamwachia na baadhi wakasilimu, wengine hawakukubali. Sasa kupitia jambo kama hilo, jini akiwa mwema ukimkanyaga kwa bahati mbaya anakusamea, anakupa udhuru, lakini akiwa mbaya na wewe hujajikinga kwa Allah na kutokezea, na majini wanaingia katika majumba yetu, hasa wale majini wanaitwa waidadat, wana mishale kama moshi walivyo, wanasema ni wadogo kama binadamu. Majini mara nyingi wanakuwa wakubwa sana na wanaweza kubebana mpaka mbinguni, na shari zao ni nyingi, kama alivyosema Sheikh katika hadithi ya Mtume, inna shaitan yajrib majra dam. Kweli wanaweza akapiga mbizi katika mishipa yetu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tumegusagusa tu, lakini mkitaka baada ya sala tumuite jini mmoja, mnasemaje? Mtume sallallahu alikuwa akifanya mzaha, utani kidogo ni suna, hakuna kumuita jini. Baada ya hapo, Waislamu, kabla sijampa Sheikh Haidar, kuna maradhi yanasumbua sana, maradhi ya arthritis, maradhi ya mifupa. Kwa yule anayeumwa apate chupa moja inshallah, kwa yule asioumwa basi aiwache. Dawa hii ni nzuri mno sana, mifupa, mgongo, ni dawa. Kichwa kikiuma unapaka kidogo tu, yani ndo habari yake. Na kichupa kimoja wanaweza akatumia watu 10 mpaka watu 20, kidogo tu hivi. Na dawa hiyo nikiipika tu hapa utaona wote tunalia, na ule moshi wake automatically, kwa sababu ni menthol, inasafisha macho, lakini ndani yake ina kafur zile original ambazo hata wale watu wa maradhi baridi yale ya stroke yale kiharusi, basi pia ile mishipa inahuika. Ni dawa za kuchua, ni dawa nzuri, hakuna mfano wake. Lakini haya yote haya ni tiketi ya Uislamu, Islami na al-adhima. Uislamu wetu msafi umekamilika, yani umu hakukosekani chochote. Ukitaka mambo ya tiba katika dini yamo, mambo ya ualimu katika dini yamo,